Anza majira ya saa 10:30 za jioni, ambapo Ashanti United walivalia jezi za rangi ya chungwa ndio walikuwa wa kwanza kutikisa nyavu za Pamba FC kunako dakika ya 20 kupitia Juma Bakari, kabla ya Pamba FC kusawazisha dakika ya 25 kupitia mchezaji wake Detus Peter na kufanya timu hizo kwenda mapumziko kwa sare ya 1-1. Kipindi cha pili Ashanti United walianza kwa kasi na kulisakama lango la Pamba FC, ambapo kunako dakika ya 75 mchezaji Sharifu Mohamed aliweza kupeleka vilio kwa timu ya Pamba na kupoteza ndoto za timu hiyo kupanda ligi kuu kwa msimu ujao kwa kupachika bao safi, na mpaka dakika 90 za mchezo huo zinamalizika, wenyeji Pamba bao moja na wageni Ashanti United mabao mawili. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, makocha wa timu zote wakaweza kuzungumzia hali ya mchezo, ambapo kwa upande wa kocha wa Ashanti United Ramadhan Shabani amesema mchezo ulikuwa mzuri na mashabiki wa timu hiyo wategemee kuiona ligi kuu msimu ujao, huku kocha wa Pamba FC Almasi Moshi yeye akisema watahakikisha Pamba inabaki ligi daraja la kwanza, kwani matumaini ya timu hiyo kupanda ligi kuu kwa msimu ujao ndio zimeyeyuka.
Tuliambiwa mitaani kama hapa Mwanza pana upendeleo, lakini baada ya kufika hapa Mwanza wakatuambia hapa bwana ni mpira tu, na tumehakikisha wenyewe sababu tumecheza, tumeona marefa amechezesha vizuri, nashukuru tumepata ushindi. Wapinzani wangu sio wabaya, wapinzani wangu wazuri tangu mechi ya kwanza tulivyocheza nao Dar es Salaam, tukajua kweli wapinzani wetu wazuri. Ni matokeo tu ya mchezo, kitu chochote kinaweza kutokea.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri, timu zote zimeweza kuonyesha kwamba zimepambana kama nyinyi mlivyoona. Ufundi sisi tumekuwa bora, tumepata nafasi nyingi sana zaidi ya wenzetu, lakini wenzetu wamepata nafasi mbili tu wakatumia, sisi tumepata nafasi zaidi ya nane. Wachezaji hawajachoka, basi mpira, mambo ya mpira ndio yalivyo. Wamepata nafasi nyingi, mchezaji ameshindwa kufunga, ndio kawaida ya mpira. Tutoe michezo inayokuja ili tuweze kushinda na kuibakisha timu daraja. Sasa hivi matumaini ya kusema kwamba tutapanda yameshafifia, kwa hiyo tunajipanga tuweze kuibakisha timu katika daraja la kwanza.
Kennedy Lucas, ZBC, Mwanza.